Naweza sema kama gisi nimesema tusi analyze result. Result ni kitu chenye kinatokea at the end, lakini sisi sana sana tuna analyze gisi tumecheza. Ilikuwa ni mechi ya fitness, tumefanya wiki mbili, tuko kwenye mazoezi magumu sana. Naweza sema kama sitaki kusema kama nikosa bahati, lakini tumekosa fasi mingi za kufunga magoli, karibuni fasi 7-8, lakini inaweza kasikirika wachezaji mwili unachoka, wamekuwa katika wiki mbili zenye ziko ngumu, lakini kitu chote chenye kinapitika uwanjani tunakiona. Tutafanya analysis ya kwetu na najua kama tutakuwa imara zaidi kwenye mchezo wetu wa kwanza wa Mbeya City.
Tarehe 13 mnaenda kucheza na Mbeya City kwenye ligi. Mnaingia na tahadhari gani kwenda kucheza na Mbeya City?
Tunajua kama ni mchezo utakuwa mgumu, tunajua kama kipindi raundi ya pili ya ligi itakuwa ngumu, na tutahakikisha kama tuko imara zaidi juu ya hiyo mechi juu njo huyu ni mchezo wa kuangalia kikosi, kuangalia wachezaji, lakini tunajua muhimu ni pointi tatu zenye ziko siku ya Mbeya City.
Mwalimu, swali langu la mwisho, ratiba imetoka. Mchezo wenu na Simba umepelekwa Mei 8. Kiutaalamu mlikuwa mmejiandaa kwenda kwa vaa Simba mwezi huu mwishoni au itakuwa imeharibia mipango yenu?
Huwezi kusema kama sisi tumejiandaa kucheza na timu zote zenye zitakuwa mbele yetu. Sasa kama mchezo umepelekwa Mei 8, Mei 8, sisi hakuna kitu chenye tunaweza tukafanya.
Mei 8.
Kwa hiyo ni kazi ya bodi ya ligi sisi, lakini tunahakikisha kama sisi tuko ready kwa kila mchezo wenye unakuja tokea tarehe 13.
Kiwango cha Fiston leo, kiwango chake kwa
Amejitahidi. Naona wachezaji ni mchezaji wa mpya mwenye anafika kwenye timu. Tunapaswa na sisi kumtia mazingira yenye ni mazuri, kuangalia wachezaji wenye uko pembeni yake kama wanajua gisi ya kumchezesha, lakini najua kama ni mchezaji mzuri na tatu na kuna kitu chenye ataongeza kwenye kikosi chetu.